Global Exclusive.
Ni wakati mwingine tena kukuletea yale yote ambayo yanajiri katika upande wa soka, na hapa niko na ALLY Mayai Tembele. Tutazungumza zile mechi zote ambazo zimechezwa, nikimaanisha mzunguko huu wa kwanza, mara raundi hii ya kwanza. Tumeona Yanga imecheza na Polisi Tanzania kule jijini Arusha, lakini pia Simba jana imecheza mchezo dhidi ya Geita Gold na kupata mabao 3. Lakini pia tumeona timu nyingine zikicheza. Je, yeye ameona nini katika mechi hizo? Tathmini yake ni ipi? Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ndipo Esther Msofe, Gestadiola. Karibu.
Mbona hauizungumzi Mbeya City imeshinda mabao 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji? Kwa nini hauizungumzi? Kwa nini hauizungumzi Ruvu Shooting imewafunga Ihefu bao 1-0 mechi ya kwanza kabisa? Zote zilikuwa zizungumziwe kwa sababu ndio ligi inahusisha, ligi kuu ya NBC Premier League inahusisha timu 16. Of course ni kweli ni utani, lakini mechi ambazo huwa zinafuatiliwa sana ni kweli, hapana shaka lazima huwa wanaangaliwa hawa wakubwa kwa maana ya Yanga, Simba na Azam. Lakini kadiri ligi inavyozidi kuendelea tunaona kuna uelekeo wa wakubwa wengine kuongezeka kutokana kama ilivyokuwa zamani. Kwa mfano ligi ya zamani ndio walikubwa walikuwa ni Simba na Yanga, ndio walikuwa wakubwa, lakini kuna timu nyingine zilikuwa pia ni timu kubwa. Pamba ya Mwanza ilikuwa ni kubwa, Coastal Union ilikuwa ni kubwa wakati ule, hadi Reli Morogoro ikaitwa wakati ule kina Madundo Mtambo wanafunga mechi zote za Simba na Yanga wanafunga magoli, ikawa pia ni timu kubwa. Kwa hiyo Tukuyu Stars ilikuwa ni timu kubwa. Kwa hiyo kadiri ligi inavyozidi kuendelea, upo uwezekano mkubwa sana timu kubwa zikawa nyingi, yani ukiachilia mbali hizi Yanga, Simba na Azam, kutokana na kiwango cha uwekezaji ambacho kimechagiza timu nyingi kuweza kujipanga vizuri na kwenye eneo la usajili, kitu ambacho kinapelekea kwa ligi ya msimu huu hapana shaka ni moja kati ya ligi ambazo zinaonyesha kuwa kutakuwa na matokeo mengi sana ambayo watu wengi watakuwa hawayatarajii.
Kitu gani ambacho umekiona katika michezo hiyo ya kwanza? Ruvu, kama ambavyo umesema nisimzungumzie Ruvu, siku ya kwanza anacheza akapata ushindi dhidi ya Ihefu. Alisema kwamba anataka ubingwa wake, anataka apewe zile advance za milioni 600, ile zawadi ya mshindi wa ligi kuu Tanzania Bara. Kitu gani ambacho umekiona kwenye ligi? Msisimko ule, mvuto wa ligi umerejea?
Kwenye mechi za ligi kwa misimu kadhaa ambayo iliyopita huwa tunaona kwamba timu nyingi huwa zinakuwa hazina muunganiko. Kwa hiyo makocha huwa wanatumia zile mechi za mwanzo kama vile kuwa na majaribio, na ni kawaida kwamba kuna mechi zote ligi msimu wa kwanza unapokuwa unaanza raundi ya kwanza huwa ni kama majaribio vile, kwa sababu kocha huwa ambaye ana uhakika na 100% ya first 11 huwa ni timu chache sana. Katika timu labda 100 inaweza kuwa ni timu moja tu ndio inaweza ikawa na uhakika wa first 11 inayoanza mechi ya kwanza ndio ikawa hiyo hiyo, lakini mara nyingi huwa lazima kunakuwa na mabadiliko. Lakini kwa msimu huu naona kwanza makocha wote kwanza wamejikita kwenye utimamu wa mwili. Yaani ukiangalia timu zote, mechi zote zimecheza. Kama nikizungumzia mfano ile mechi ya Ihefu na Ruvu, unaona kabisa kwamba kwenye eneo la utimamu wa mwili, physical fitness, yani wachezaji wa timu zote mbili wako fiti kwa maana ya mikimbio, unaona idadi ya mikimbio, yani ile physical battle, ushindani kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kinaashiria kwamba timu nyingi sasa hivi zimejiandaa. Kwa hiyo kwenye eneo la maandalizi ya utimamu wa mwili almost karibuni wachezaji, yani timu nyingi ziko, yani ndio haiwezi kuwa 100% lakini more than 90%, kwa maana ya mchezaji anacheza kuanzia dakika ya kwanza kwa mikimbio ile ile, na sio tu beki au midfielder hadi ma striker. Ndio sababu unaona kwamba kiwango cha ushindani kimeongezeka. Lakini hata ukiangalia kwa wachezaji ambao wamesajiliwa, yani karibuni makocha wengi wamesajili wachezaji ambao unaona kabisa wanajua namna ya kuwatumia. Unajua unaweza kumsajili mchezaji lakini jinsi unavyomtumia ni tofauti na kile ambacho wewe unaweza ukakipata. Lakini ukiangalia karibuni timu nyingi zimesajili wachezaji ambao zinajua namna ya kuwatumia. Kama msajili sijui halfback 6, unaona kina Vedastus Mihambi ndio wametoka kule Ruvu, lakini walikosajiliwa unaona kwenda kucheza katika nafasi ile ile. Unaona Tanzania Prisons ndio, lakini jinsi ambavyo wachezaji ambao kwa mfano Nurdin, I mean, Afande Jeremia Juma, unamwona vile alivyokuwa anatumika ni nafasi ile ile ambayo alikuwa anatumika. Kwa mfano Ruvu sasa hivi Abraham Juma ambaye alikuwa ni striker zamani, lakini unamuona tangia msimu uliopita amekuwa anacheza fullback, na hata mechi hiyo ya juzi aliyecheza alicheza fullback pia na amesaidia timu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha jinsi ambavyo makocha wamejipanga kuwatumia wachezaji katika maeneo sahihi kwa ajili ya kupata matokeo.
Okay. Kwa Tanzania hapa, nikiachilia mbali viongozi wa Young Africa, mtu wa kwanza mchambuzi, mdau wa soka kukutana na AZIZ KI kufanya naye mazoezi ulikuwa ni wewe, na niliwahi kufanya mahojiano na ukaniambia na tukapandisha video hiyo. Vipi, umeona kile kiwango ambacho wamekionyesha katika mechi kadhaa, ikiwemo mechi dhidi ya Simba, lakini pia mechi dhidi ya Polisi Tanzania?
AZIZ KI ni miongoni mwa wachezaji ambao ni Ameshathibitisha kwamba ni usajili sahihi. Ile changamoto ambayo ni changamoto ya Afrika kwa sababu ni eneo gumu kuliko maeneo yote, ni eneo la striking, eneo la kutengeneza nafasi na kumalizia nafasi. AZIZ KI ni miongoni mwa wachezaji ambao uwezo wake kwanza wa kudribble na uwezo wake wa kutake risk na uwezo wake, yani usahihi wa pasi zake, iwe ni pasi mpenyezo au pasi elekezi, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana mchango mkubwa sana na ni hatari sana katika safu ya ulinzi ya timu yoyote kutokana na nafasi. Na kwa sababu utakumbuka hata katika mechi ile Yanga kocha aliyomtumia, utakumbuka kwenye kipindi cha kwanza alianza ile mechi ya ligi alianza akiwa pembeni, lakini katika kipindi cha pili mabadiliko aliyofanya mwalimu baada ya kuona kwamba hajamtumia kama anavyotakiwa kutumika, akamuingiza katikati na akafanya mabadiliko. Kwa mfano kwenye safu ya kiungo uliona pale watu kama kina Faisal ambaye alikuwa yuko attacking midfielder, akamrudisha chini kwa ajili ya kutoa mipira chini ifike mbele na mbele kule, watu kama kina AZIZ KI ambao wana uhakika sio tu kumalizia, lakini kupiga pasi mpenyezo, dribbling, kuwalazimisha walinzi kufanya makosa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana na ni wachezaji wa hatari sio tu kwenye kufunga, lakini pia hata kwenye kulazimisha walinzi kufanya makosa kutokana na uwezo ambaye ameonyesha. Lakini pia kama hivyo ulivyouliza, hata mimi of course ndio veteran, lakini tulishawahi kucheza naye na kuona kile ambacho anacho, kwa maana accuracy rate, usahihi wa pasi zake ni mkubwa sana.
Umeibuka sasa mjadala Watanzania, tulikuja na mjadala wa Inonga na Yannick Bangala na niliwahi kuuliza. Sasa umeibuka mjadala wa yupi namba 10 bora kati ya Clatous Chota Chama lakini pia Azizi Stefan Ki. Kwako yupi namba 10 bora?
Kila mtu ana faida zake. Clatous Chota Chama accuracy rate iko juu, usahihi. Unaona magoli ambayo anasababisha, anakwenda kumpa Okra yule pasi, utulivu ambao aliokuwa nao ni miongoni mwa vitu ambavyo ana advantage hiyo kwa maana ya utulivu. Lakini when it comes to speed, hapana shaka nani ana madhara makubwa sana AZIZ KI kwa sababu ya speed. Na siku zote katika football bado ndio kuna watu ambao yuko slow. Clatous Chota Chama yuko slow, lakini mwenye spidi huwa anakuwa na manufaa pale anapokuwa anahitaji yeye binafsi, kwa sababu mipira bila kulazimisha, kwa sababu kuna wakati anatakiwa ulazimishe, kama vile ambao AZIZ KI, yani kuna wakati anatakiwa kulazimisha, anapoamua kulazimisha as far as ana speed ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamnufaisha, na ndio sababu unaweza kumuona anaweza kusababisha penalty kwa sababu ya acceleration speed alionayo. Kwa hiyo ni moja kati ya advantage ambayo anayokuwa nayo ukiwalinganisha. Kwa hiyo kwa manufaa bado AZIZ KI ana manufaa zaidi kutokana na spidi aliyokuwa nayo na uwezo wa kupita sehemu ambayo hata kuna walinzi wawili au walinzi watatu katikati na mpira ukawa sehemu salama. Ni miongoni mwa vitu ambavyo yeye vinaweza vikawa na manufaa zaidi. Clatous Chota Chama yuko accurate, lakini yeye ni mchezaji wa taratibu, sio spidi kama ambavyo AZIZ KI ambavyo yeye anakuwa na spidi. Kwa hiyo spidi huwa inakuwa na faida zaidi.
Naamini mjadala huo ameumaliza mchambuzi wangu bora kabisa ALLY Mayai. Lakini pia tukiangalia tathmini yako katika game ya Simba, umetazama game ya Simba dhidi ya St George, umetazama game ya Simba dhidi ya Young Africa, umetazama game ya Simba ya jana dhidi ya Geita Gold. Vipi tathmini yako ikoje kwa kikosi cha Simba ambacho anakianzisha kocha Zoran Maki?
Of course ndio mijadala imekuwa ni mikubwa, lakini ukiangalia kocha anafahamu pressure walionayo wana Simba. Na hata ukiangalia jinsi ambavyo timu imecheza unaona ndio watu hautarajiwi kuonekana muunganiko. Kitendo cha kumtoa alimtoa Mkude hata dakika 20 na 30 zilikuwa hazijafika anamtoa Mkude. Ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha kwamba anakwenda kushambulia. Ile mechi ni mechi ambayo alikuwa anatafuta matokeo. Ndio wana Simba kwa sababu ya utani wa jadi ambao waliona mechi ya Yanga zile pasi zilikuwa zinapigwa na falsafa ya Simba huwa ni kumiliki mpira kwa maana ya kupiga pasi. Kwa hiyo na wao wakawa wanatarajia hicho, lakini kocha alijikita kwenye matokeo. Yani kikubwa ni kupata matokeo, na ndio sababu ulionekana sana uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Umeona mtu kama Pape Ousmane Sakho ambaye siku zote individual brilliance, yani uwezo wake binafsi huwa unaisaidia timu. Hata goli, I mean, Clatous Chota Chama utulivu aliokuwa nao, anapiga pasi anakwenda Okra kwenda kumalizia, ni individual brilliance, ni uwezo wa mtu binafsi, lakini sio muunganiko ule ambao watu wanataka kuona. Lakini kadiri timu inavyozidi kwenda, kocha atakuwa kafanya hivyo. Kadiri timu inavyozidi kwenda, as far as kama itakuwa inapata ushindi, huwa inakuwa ni rahisi kutengeneza muunganiko, kwa sababu kuna watu wameingia. Na utakumbuka hata msimu uliopita ilikuwa ni changamoto pale kwenye safu ya ushambuliaji, lakini baada ya kusajili baadhi ya wachezaji au akina Okra ambao wameongeza spidi, akiwepo na Pape Ousmane Sakho, Of course ndio hata kina Kambole ambao nao pia ni wachezaji ambao wanaweza kulazimisha kupush. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinampelekea kocha kujikita kwanza kwenye matokeo, alafu wakati timu inapata matokeo ndio ataanza kutengeneza mfumo. Lakini kwa jana ukiniuliza, nitakwambia kocha alijikita kwenye matokeo na wala sio performance, na hasa ukizingatia kwamba Geita ni moja kati ya timu ambayo physical battle, aina ya mpira ambao huwa inacheza kutokana na kocha Fred Felix Minziro, aina ya wachezaji ambao huwa wanasajili na aina ya mpira ambao huwa anafundisha ni kwenye sehemu ya ulinzi huwa anakuwa ni imara sana kwenye sehemu ya ulinzi. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambayo kwa Simba walijikita kwenye matokeo, kwa sababu kikubwa ilikuwa ni kuangalia matokeo na wala sio performance.
Okay, labda tukianza na tathmini yako kwa namna ambavyo wachezaji wapya wa Simba ambao wamesajiliwa kina Okwa, kina Okra, kina na wengineo, kina Mzungu, Dejan Djordjevic, mwenyewe anamuita Mzungu. Tuanze na hawa wa Afrika nikisema. Tuanze na kina Okra, Okwa, then tuje kwa Dejan.
Of course, hapana shaka ukimwangalia Okra ni mchezaji ambaye yani kwa Simba kitu ambacho kimeonekana imeongezeka spidi. Yani speed imeongezeka speed, kwa sababu akina Okra hata Okwa ni wachezaji ambao wana speed. Hata wachezaji wa ndani akina George Mpole ni wachezaji ambao wana speed. Kwa hiyo kilichoongezeka pale kwa Simba ni safu ya washambuliaji imeongezeka speed, na ndio kitu ambacho mwalimu inaonekana amekuwa akiitumia, kwa sababu panapokuwa na watu ambao wana speed kama ilivyokuwa kwa mfano alivyokuwa anamtumia Bernard Morrison katika msimu uliopita, ilikuwa ni speed yake ndio ilikuwa inaleta madhara kwenye safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo wachezaji hao wote ukiangalia Okra hata Okwa ni wachezaji ambao wana spidi, ndio kitu ambacho Moses Phiri ni mchezaji ambaye ana spidi, ni risk taker, hata ndio mchezaji wa ndani yani kina Kambole ni wachezaji ambao ni attacking minded muda wote, ni risk taker ambao wanaweza one against one wanaweza kuchukua mpira, one against two wanaweza kulazimisha kuingia. Kwa hiyo kikubwa ambacho kimeongezeka pale ni speed, lakini wachezaji hao wanaonekana kuweza kukidhi mahitaji yale. Sasa inategemea na mfumo ambao kocha atakuwa anautumia, kwa sababu unaweza kuwa na wachezaji wale, lakini mfumo upi utaweza kuutumia kwa ajili ya manufaa ya timu. Na ndio sababu unaona kwa mfano kama ile mechi ya Ngao ya Jamii, namna ambavyo aliwatumia kina Kanute kwenye sehemu ya midfield, akamtumia Kanute, akamtumia Mkude, juu yake akamweka Clatous Chota Chama, lakini kipindi cha pili baada ya kufanya mabadiliko na Yanga baada ya kugundua strength ile wakafanya mabadiliko, wakaja wakadominate kwenye safu ya kiungo, wakajikuta Simba wamepotea na wakawa wanashambuliwa zaidi kuliko walivyokuwa wanashambulia kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kikubwa ni namna ya kuwatumia, lakini kwa wachezaji hapana shaka ni wachezaji ambao wameonekana. Ukimzungumzia Dejan bado hajaonyesha kile ambacho wanasimba wanakitaka, lakini moja kati ya kitu ambacho kinaashiria yeye ni mchezaji ambaye anayeweza kucheza soka la Afrika ni aina ya mpira ambao anaonesha kucheza. Angekuwa mtu ambaye anacheza soft football, mara nyingi angekuwa anafanya offering. Unajua kwenye mtu akishika mpira kuna kufanya offering, yani kwenda kusupport mpira, kwenda akupe ili umrudishie au akupe labda upige pembeni, lakini yeye mikimbio yake mingi ni ya kuopen. Yaani unaposhika mpira mara nyingi yeye ana open kwenye nafasi. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye anaonyesha anapenda mpira wa kukimbia, mpira wa kugongana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha aina ya mpira anaocheza, lakini hata ukimwangalia first touch, mipira yote anayo receive unamwona first touch wala haina shida. Kwa hiyo kwa uwezo bado huwezi kumnani sasa hivi, lakini aina ya mpira anaocheza unaonekana kuweza kukidhi mahitaji ya soka la Afrika.
Okay, tuje kwa Young African. Wamemsajili Kambole, wamemsajili Bernard Morrison ambaye tayari anafahamika katika ligi kuu Tanzania bara kwa kucheza misimu kadhaa ndani ya Simba na Yanga. Lakini pia wako kina AZIZ KI na wachezaji wengine. AZIZ KI tayari umeshamgusia. Tuje kwa hao wengine kina Kambole na wengineo.
Of course kwa Yanga ni moja kati ya uzuri kwa Yanga, kitu ambacho Nabi ananufaika nacho ni kwamba sio kwamba anajenga timu. Yaani Nabi anaendeleza kile ambacho alikianza msimu uliopita. Angekuwa anajenga timu hapo pengine ndio ingekuwa changamoto, kwa sababu tayari mfumo yani upo, na hasa mfumo umejengwa na safu ya ulinzi. Unaona jinsi ambavyo wanapotoka kwenye mashambulizi, na kikubwa ambacho kimeongezeka, ameongezeka of course Lomalisa ambaye upande wa kushoto ameonekana pia ni attacking minded, ambaye atakuwa na mchango mkubwa, kwa sababu siku zote mashambulizi yamekuwa ndio upande wa Juma Shabani ndio huwa kunakuwa na mashambulizi sana, lakini kwa sasa hivi unaona hata mechi iliyopita unaona jinsi ambavyo upande wa kushoto mashambulizi jinsi ambavyo walikuwa wanakwenda. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba mwalimu Nabi atanufaika, kwa sababu mfumo tayari upo pale kwenye safu ya ulinzi. Awe amempanga Yannick, awe kampanga Dickson Job, awe kampanga Bakari Nondo Mwamnyeto, eneo la midfield awe kampanga Aucho, awe kampanga Faisal, awe hata kama kampanga Zawadi Mauya, ni muunganiko ambao tayari upo. Kwa hiyo kikubwa ni kuongezea. Sasa kama hivyo ameongezeka Bigirimana, Sure Boy of course huwezi kusema kwamba Sure Boy tangia alivyoingia kwenye dirisha dogo tayari alishaingia kwenye mfumo kama vile yupo tangia misimu mitatu minne iliyopita. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Yanga Mwalimu Nabi anufaika. Kwa hiyo hata usajili huo wa kina Kiazizi unamuona kabisa Kiazizi kuna kitu amekiongeza pale mbele kutokana na kwanza tayari muunganiko upo, kwa sababu Yanga ina uhakika kwamba mpira utatoka nyuma, kwa sababu ukiangalia hata mechi ambayo waliocheza katika uwanja ambao sio rafiki sana, lakini aina ya pasi au composure waliokuwa nayo kuanzia kwenye safu ya ulinzi, mpira unapita katikati na unafika mbele, ni kwa sababu ya mfumo ambao tayari ulikuwa umeshajengwa. Kwa hiyo hata hawa wachezaji wapya ni rahisi kuingia. Kama ingekuwa labda amesajili wachezaji sita alafu wote sita wanaingia kwenye kikosi cha kwanza, hapo ningekuwa shida. Lakini unakuta almost zaidi ya 70% ya wachezaji waliopo ni wale ambao walikuwa msimu uliopita. Kwa hiyo hawa wengine wanaingia mmoja mmoja, kitu ambacho kinampelekea mwalimu kutokuwa na kazi, isipokuwa kazi aliyokuwa nayo kubwa sasa hivi ni ya kuumiza kichwa kwenye safu ya kiungo ambako ushindani unaonekana ni mkubwa wa kiwango cha juu, kitu ambacho kinapelekea kumuumiza kichwa, ingawa ni manufaa ya timu, kwa sababu hajui amchezeshe vipi AZIZ KI, amchezeshe vipi Faisal, amchezeshe vipi Sure Boy, amchezeshe vipi Aucho, amchezeshe vipi Faisal, wanachezaji hawa na wote wapo katika peak performance na wote anawahitaji. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo of course vinamuumiza kichwa, lakini ni kwa manufaa ya timu na kwa manufaa pia ya wachezaji wenyewe.
Faida ya Morrison kwa Yanga.
Of course, Bernard Morrison ni risk taker. Mikimbio yake siku zote huwa inakuwa na madhara kwa sababu ni mchezaji ambaye, na kwa mechi za ndani, mchezaji ambaye anajua, yani ni risk taker. Ni mtu ambaye anajua namna tu, sio tu ya nini, ya kuwalazimisha walinzi kufanya makosa. Kuna wakati Okwi, Emmanuel Okwi alikuwa ni moja kati, kuna tabia ambayo alikuwa nayo ambayo alikuwa akiamua akutafutie beki ufanye kosa, na mabeki kweli walikuwa wanafanya makosa kutokana na vile anavyojua. Kwa hiyo hata Bernard Morrison ni miongoni mwa manufaa ambayo amekuwa akiipatia timu yoyote ambayo anakuwa akichezea. Lakini kama sasa hivi kwa Yanga ambapo unaona mikimbio yake huwa ina madhara kutokana kwamba na yeye ni risk taker naturally na uwezo aliokuwa nao wa kudribble, kwa sababu mchango wake yeye Morrison huwa ni pale timu inapokuwa na mpira. When it comes to defending, kwenye kukaba, mchango wake wala sio mkubwa sana, kwa sababu sio mchezaji wa kufanya labda mseme labda mnafanya high pressing kuanzia mbele. Yeye sio mtu ambaye anaweza kuwa consistent kufanya high pressing, lakini timu inapokuwa na mpira, kwenye umiliki wa mpira, yeye huwa anakuwa na mchango mkubwa kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele, kwa sababu ya kushambulia na spidi ambayo huwa anakuwa nayo anapokuwa anakimbia kuelekea kwenye goli la timu pinzani.
Mechi za Simba ambazo wanazichezea hapa mwanzo nyingi zinaonekana kuwa za home. Hiyo faida ni kubwa kiasi gani kwao ili kujitengenezea nafasi nzuri ya kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania Bara ifikapo mwezi wa 5 mwakani?
Mechi zinaonekana kuwa ni za home, za nyumbani, mechi za kwanza.
Home za nyumbani hapa Dar es Salaam, yeah.
Of course kikubwa mechi za awali mara nyingi unapokusanya, wanasema biashara asubuhi, ukikusanya alama nyingi asubuhi huwa inakuwa ni rahisi kulinda. Siku zote kulinda huwa ni rahisi kuliko ni kutafuta. Kulinda huwa ni rahisi kuliko ni kutafuta. Kama hivyo biashara asubuhi. Kwa hiyo kama ikifanikiwa kukusanya alama, yani advantage walionayo ndio hiyo kwamba ya kukusanya alama za nyumbani. Kwa hiyo by the time unakwenda away, kwa sababu kumbuka kama nilivyokuambia msimu huu utakuwa ni mgumu kwa sababu hatujawazungumza Singida wachezaji ambao waliosajiliwa. Achilia mbali Cruz yule aliyefunga goli lile kama ile acrobatic shoot aliyopiga, lakini ukiwazungumzia wakina Rodrigo, hapana shaka ni miongoni mwa wachezaji ambao unaona kabisa kwamba Singida wana mpaka watu walikuwa wanajadili hawa watu wame scout wao ni nani, yani network hiyo manager wao nani aliweza kuwa connect. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba msimu huu kwa ligi itakavyokuwa mechi zitakuwa ngumu. Kwa hiyo anayekusanya alama asubuhi mara nyingi sana huwa anakuwa na manufaa, kwa sababu kadiri ligi inavyozidi kwenda mbele mechi za mbele zitakuwa ngumu. Yani hii mechi ya raundi ya kwanza kama ni ngumu kiasi hichi, tutarajie raundi ya 6, raundi ya 7, raundi ya 8 mechi zitakuwa ni ngumu zaidi ya hizi mechi ambazo zimecheza raundi ya kwanza.
Mwisho kabisa sasa kuelekea mchezo wa Simba na Kagera.
Of course kwa Kagera ndio kama hivyo, wamepoteza mchezo jana dhidi ya Azam, wamefungwa bao 2-1, wanakwenda kucheza na Simba. Lakini hata Kagera ambao wamepoteza mechi ile, nimekuambia utimamu wa mwili, yani mikimbio ya mechi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, mikimbio almost walikuwa wanapishana Azam na Kagera, yani walikuwa wanapishana. Kwa hiyo kwa mechi hiyo pia ni moja kati ya mechi ngumu. Ndio Kagera nao pia wanatengeneza timu, kwa sababu hata kikosi walichonacho wachezaji wengi wameondoka, lakini bado uwezo wa wachezaji Mmoja mmoja utaendelea kutegemewa kwa Kagera. Kwa hiyo ni mechi ambayo bado itakuwa na ugumu kutokana na aina ya mpira pia ambayo Kagera wanacheza, kwa sababu Kagera nao huwa ni possession style of play, yani wanamiliki mpira, na hali kadhalika Simba ndio aina ya mpira ambao wanacheza, ingawa kwa sasa bado uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unaonekana, lakini bado ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kutokana na aina ya timu ambazo zinacheza, na hasa ukizingatia kwamba Kagera katika mechi ya kwanza wamepoteza dhidi ya Azam.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni ALLY Mayai Tembele na amemaliza kuzungumzia mchezo wa Simba unaofuata dhidi ya Kagera Sugar ama Kagera Sukari. Na ito Irene Kilango, nyuma ya kamera iko Esther Gastadiola. Hii ni Global TV, kwa heri.
Moja kati ya air fresh ambayo inafanya poa sana duniani ni Poppy. Lakini kwa huku kwetu Afrika imekuwa ndiyo air fresh watu wengi wanaiogopa sana kuitumia ama kuinunua. Na hii ni kwa sababu kwenye maduka kumekuwa na Poppy nyingi sana ambazo sio original. Yaani watu wametoa kopi na kupoteza kabisa kiwango cha uzuri wa Poppy. Yaani unaponunua ile feki ndani ya muda mchache unakuta harufu imepotea, lakini pia haina ile harufu ya Poppy yenyewe ambayo inazalishwa ni original. Lakini haimaanishi kwamba Poppy original hakuna. Hapana, Poppy original zipo, lakini ni je, utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Karibu sana, kwa sababu leo nataka nikwambie kwamba Poppy original zipo na zinapatikana Afrika nzima, hata Tanzania pia Poppy original zipo. Lakini utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Kwanza, unaposhika box la Poppy original utaona lazima kuna sehemu imeandikwa DX, kwamba hiyo ndo kampuni ambayo inatengeneza Poppy. Lile box la Poppy ambayo sio original hakuna sehemu yoyote ambayo unaona kumeandikwa DX. Lakini pia unaposhika Poppy ambayo ni original, lile box lake juu hawajaweka nailoni yoyote ile. Poppy ambayo sio original utaona kwenye box pale wamekuwekea nailoni. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini pia ndani ukiingia pale ambapo unaitoa Poppy original ukiitoa kwenye kifuniko chake juu utaona pale imeandikwa DX. Lakini Poppy ambayo sio original kwenye kifuniko chake utaona hawajaandika kitu chochote kile. Bado naendelea kukuambia ile Poppy ambayo ni original kwenye kifuniko utaona kuna upapi umepita pale wa gold. Utaona katika Poppy ambayo ni original ule upapi ni mdogo sana, lakini katika Poppy ambayo ni feki wameweka ule upapi ni mkubwa sana. Lakini pia pale ambapo umeshika Poppy original, wewe itikise itatengeneza mapovu, lakini yale mapovu ndani ya dakika moja ama sekunde 30 utakuta povu lote limepotea. Poppy ambayo sio original, tikisa lile povu itakaa hata kwa dakika 15 halijapotea, ujue hiyo Poppy sio Poppy original. Lakini kama bado unataka kuendelea kujiridhisha, chukua Poppy original kwenye chupa yake, angalia chini utaona kuna lebo ya moto, lakini pia utaona kuna expire date. Lakini ukishika Poppy ambayo sio original utaona hamna kitu chochote kile. Kama wewe ni mpenzi wa Poppy na muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kurudi katika Poppy, basi naomba nikwambia kwamba Poppy bado ipo na imerudi kwa kasi kubwa sana. Tena Tanzania inapatikana original, zipo za kutosha.